TV leo nimedondoka Tabata kumtafuta msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa SJ. Niko mdogo wangu hapo, unaniambia ni wapi?
Pale tu tushafika.
Shafika. Sasa kaa hapo hapo uangalie ni nini kinaendelea baada ya jamaa kutokuwa kwenye muziki muda mrefu zaidi. Ni nini ambacho kimemget busy? Ameacha muziki, ameacha nini? Mimi nimeona sio mbaya. Tumfuate maeneo haya. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV. Mwamba. Mzee wangu vipi?
Fresh mwanangu, mbona makamera mwanangu, afu tunaibukana bila taarifa, nini shida?
Mwanangu kwanza takiwa nipe pole kwa sababu safari ya kukutafuta imechukua muda mrefu kidogo. Vipi SJ?
Mwanangu sio kwa mwanangu, mbona bila hata taarifa tu kamera?
Nataka nakupaje taarifa, simu upatikani mzee wangu, na watu wamemisi huduma zako kwenye burudani.
Vipi kama vimepanga
Hem, tokea hivi kwanza tuongee mzee wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Fresh, I'm sorry. Wewe tokea hivi kila kitu kitakuwa sawa mzee.
vipi tena? Mbona tunaangushana?
Unakuaje kwanza?
Mbona mwanangu? Vipi tena?
Fresh mwampoza msiku.
Kwanza nani kanichoma nye mpaka mimi nijua kumeibuka vipi? Nani kanichoma tena?
Mwanangu, juzi kati nilikuwa nasikiliza playlist kwenye radio, nikasikiliza kazi za SJ, nika rewind kidogo kwamba huyu mwamba yupo kweli huyu. Wanangu wakaniambia bwana, ukidondoka Tabata huyu mchizi yupo.
Sawa mwanangu, mpaka siamini ujue. Mungu ana surprise sana.
Vipi mwana, naona umeamua ufungue biashara sasa.
Mwanangu, bila kificho mwanangu, mimi sasa hivi ndo niko hapa. Sasa hivi nimeamua kutafuta maokoto hapa, nimejikita hapa hivyo.
Bwana, hii hapa ni Live Talent kutoka CMB Bright TV. Huyu ni SJ, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Kitambo kidogo alikuwa anafanya game. Kumbe mwanangu umepotea sababu ya kufanya biashara.
No, sio kufanya biashara ndio kumenipoteza. Ila nimeona kwanza huku niliko ni sehemu sahihi kwanza kuliko nilikokuwa.
Kwa biashara mwanangu inalipa. Naona kuna ubuyu hapo, kuna ndizi.
Somehow kwa sababu napata hela kidogo, watoto wanapata riziki, naona familia inanemeka, sio mbaya.
Kwa msanii wa kwanza wa muziki wa Bongo Flava mwenye genge maeneo ya Tabata, itakuwa imekaaje?
Genge ni kama biashara zingine tu, sema tu watu wanaichukulia simple, wanaona kama ni biashara ya kujidhalilisha, lakini it's not true. Ni biashara kama biashara zingine, ukifocus, ukifanya mipango, unapata tu mbona.
Hautuigizii kweli SJ mwanangu, hakuna maigizo kweli.
No, hapa ndo kwangu. Hapa ndo kazi yangu sasa hivi nafanya, na nyuma ya nyumba hivi ndo kuna chumba changu nimepoa nini, mzuka mwingi tu fresh, naishi baridi.
Mzee, nini kilikutoa kwenye muziki? Ni kitambo kidogo, raia wanatazama CMB Bright TV wanataka kuelewa nini kilikukimbiza mzee? Maiti hayaendi, ngoma hazisogei au huduma hazifiki kwa wakati?
Actually kwenye muziki sikutoka kwa kupenda labda au kustop ukiona ngoma hazitoke labda nimependa. Hapana tu, ni ile jitihada zinakuwa nyingi, unafanya kazi kwa nguvu, unapush sana, unatoa mangoma makali, lakini mwisho wa siku hakuna yanapoenda. Unajikuta unajichanga sana, unapata balance kidogo, 10,000, 15,000 nini, unatengeneza unachokitaka ukitengeneza ili watu waone, lakini ukipeleka hakuna support yoyote, watu wanajifanya kama hawaoni. Kwa hiyo inafikia hatua mtu kama ambaye unafanya mwenyewe kila kitu unaweka mwenyewe kwa nguvu yako, inafikia hatua yani unapoa kutokana kwamba hakuna support yoyote, ufiki popote. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo imenifanya kidogo nikae, lakini uwezo wa kufanya kazi bado upo, ni vile tu hakuna wa kunishika mkono na kunisogeza pale.
Umekaa nje ya game muda mrefu kidogo, matarajio yakoje? Raia ambao ni mashabiki wa kwako muziki ambao unafanya watarajie nini kutoka kwa SJ?
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba muziki sijaacha kabisa. Ni katika harakati za kujipanga tu na kujitafuta, ila kwa wale ambao wameshabahatika kunisikia najua wanajua. Wanajua SJ anafanya nini. Na nisipende kuwavunja moyo sana, ni waahidi tu kwamba SJ bado ana ukali. Mazoezi tunafanya, mangoma tunaandika, studio tunaingia, lakini sema tunatafuta right time ya kutoa ngoma ili ngoma ifike pale, kutokana na game ya sasa hivi kwamba watu wanakimbizana sana, hit after hit, back to back, watu wanatoa ngoma. Sasa wewe ukija na zile spidi zako za kama za kinyonga, unataka utoe ngoma moja nyingine utoe mwakani, utakuwa ufanye chochote. Kwa hiyo unahitaji ujipange ili unapokuja sasa uje kwa kishindo, ili watu waone kweli kimya cha fulani kilikuwa na maana.
Kwa sasa hivi tunachukua maokoto kwenye biashara ya genge, alafu maokoto yakikaa sawa tunarejea kwenye muziki. Au kuna project ziko behind?
Kwanza sasa hivi wana tunawapiga na nyanya, tunawapiga na hoho, tunawapiga na ndizi. Wanenepe kwanza, wakishatulia tunawapiga na muziki. Kwa hiyo watulie tu, kwa sababu mangoma yapo.
Okay.
Ngoma tunafanya, kuna project ziko tayari, zingine zinatengenezwa. Kwa hiyo any day tu watashangaa mnyama huyo karudi.
Raia ambao wanakaa Tabata sasa hivi Genge la mshikaji wangu SJ linapatikana Tabata Mwananchi hapo, naingia ndani kidogo kuna uwanja wa burudani ya kandanda, nazungumzia Mwananchi. Uliwezaje mzee, ulifanya research gani ukaona kwamba maeneo haya yanafaa kwa biashara ambayo umeianzisha?
Cha kwanza nilichoangalia ni uhitaji wa mtaa ninaoishi, kwamba kuna vitu ambavyo kila siku binadamu lazima atumie, yani hiyo haipingiki. Alafu ukiangalia mtaa kama huu ni mtaa ambao una watu kibao. Kuna watu ambao hawawezi kwenda sokoni. Kuna watu wana kazi nyingi ndani kwao, wanahitaji tu atoke nyuma ya nyumba yake angalie apate. Kwa hiyo nikaona niwasogezee karibu, umeona, ili mtu asihangaike kuifuata nyanya sokoni wakati hapa ipo. Umeona, kwa hiyo namrahisishia ule mzunguko wa kufuata kule, lakini pia katika kumrahisishia akija kwangu pia na mimi napata.
Na hapo tunamuunga mama support ya kiuchumi. Una mpango wa kufungua vibranch vingi vingi vya genge, labda Tabata, Mwenge, wapi, alafu vikawa na logo ya SJ Genge na vitu kama hivyo?
Ndoto yangu mimi ni kwamba nitakapotoka nikapata jina, brand ikawa kubwa, nina mpango wa kufanya vitu ambavyo watu wengi wanavipita kila siku wanaona havina maana, lakini mimi nahisi nitadili na hivyo. Kwa mfano kama genge, mtu akishakuwa na jina kubwa, kimwambia aje kufanya vitu kaa hizi kwake inakuwa kama yani kama, lakini kwa mimi sasa, kwa sababu mimi na plani ya kuishi kawaida, sitaishi kistar sijui ile nini nikakae Masaki sijui nikae, hapana. Mimi nitakaa tu kawaida na wanangu wa kawaida, nitachill kawaida na nitaendelea kufanya kama ninavyofanya. Kwa hiyo vitu nitafanya vingi, umeona, kwa sababu hii tunafanya kwa udogo, lakini ukiwa na mtaji mkubwa unafanya kwa ukubwa na watu wanaona, kwa sababu mtu kile kitu anachokifuata sokoni kama unacho hapa, kama anaweza kwenda sokoni hawezi kushindwa kuja hapa karibu.
Lazima ukuunge mkono.
Lazima niunge mkono. Kwa hiyo hivi tutafanya sana. Kwa watu wale ambao wanategemea kwamba nitaishi kistaa, nitakaa kwenye tinted sijui, hapana, sitakuwa huko mimi.
Mwitikio wa raia ulikuwaje maeneo haya baada ya kuona sasa kama si msanii huyu vipi tena huku wataanza mziki au lipi na nini au ndo kurogana? Sasa mziki una mambo mengi mzee.
Mwanzo alihisi kwamba nawachora.
Unatuigizia.
Kutokana kwamba jina lilikuwa kubwa kitaa, umeona, na kuna ambao walikuwa wanaamini kabisa mwamba kashatoka, umeona, mwamba kashafika mbali. Kwa ile wanaona narudi, kwa sababu mwanzo nilikuwa sikai Tabata ujue. Mimi nilikuwa nakaa mbele huko Ushuani, lakini baada ya mambo kidogo kukwama nikasema nijisogeze nyumbani, sijaua mbona mimi, umeona.
Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi kipindi naanza hivi, watu walishangaa kwa sababu mwanangu, kwani nini yani kimekukuta? Kwa nini usifanye vitu vingine ambavyo vinaendana na hadhi yako? Lakini mimi nikasema vya kufanya vinaendana na hadhi yangu vipo, lakini sina mtaji wa kuafford huko. Kwa kama siwezi, haimaanishi kwamba nisifanye chochote sasa.
Sure.
Kwa sababu nitaiba sasa, nitakaba, kwa sababu Mungu kama unavyoona kanijalia manguvu ninayo, nikiingia Tabata lelini pale kukaba fresh. Lakini sasa nikaona kwa nini nifike huko?
Kama ufungue game.
Kama nije hapa mwanzo nitaonekana sifai, nitaonekana mieyusho, lakini watu wakishazoea naishi kawaida tu mbona. Kwa mpaka sasa hivi washazoea, wanakuja wana tunapiga story, afu ndio ile tu kwa sababu mko hapa, lakini kama mkitoka kidogo watu wanamiminika hapa.
Sasa hizi movement unakabiliana nazo vipi? Kwa stories za mtaani kwamba washikaji ambao wakifanya biashara genge wanahonga sana. Hii kwako ikoje? Yani wake za watu akija nyanya fungu anarudi na karoti, anarudi na nini na nini. Hii kwa SJ gengeni hapa hii vipi?
Kiukweli unaweza kuwa na tabia hizo kama hujajua nini nakifanya. Lakini kwa sababu mimi najua ninachokifanya, cha kwanza nimetanguliza mbele kwanza respect. Umeona, kuheshimu kwanza ninachokifanya, alafu pili kuheshimu watu wa mtaa wangu. Umeona, kwa sababu unajua ukiwa na tabia za ajabu ajabu watu wanakuchukulia vile vile ulivyo. Kwa cha kwanza mimi naheshimu kazi, na mteja akija namchukulia kama mteja. Tutapiga stories zingine za kawaida, lakini kwa vile kwenye biashara ni biashara. Kama wewe nakuuzia nyanya 100, haijalishi wewe ni demu, wewe ni meni, mwingine akija ni 100 hivyo.
Ni
Kama wewe niweze kukukopesha, basi nikikopesha mwanamke basi hata mwanaume akija pia naweza nikamkopesha.
hatubagui.
Sina yale masuala ya kusema kwamba hii sijui pisi. Mwanangu pisi haziishi. Kiendekeza sana pisi mwanangu, pisi haziishi.
Haina noma. Sasa bwana, mimi kilichonileta hapa ni jambo moja tu, nimetumwa na mashabiki wa muziki. SJ nini kilimpata bwana? Tunasikiliza kazi za zamani tu, kazi mpya hakuna. Watu wengi wakajua labda jamaa amehama bongo na nini, kumbe bwana amejichimbia Tabata. Sasa tuambie mzee, mrejeo wa kwenye muziki ambao unafanya, attention yake ikoje? Hivi karibuni tutarudi tena au tunaangalia project nini kinaendelea hapa katikati, hapo madude tutaachia?
Kwa ambao wako karibu na mitandao yangu ya kijamii wanaweza kuwa wanaelewa kwamba nimekaa kimya sana ndio, lakini hapa katikati hapa kama mwezi mmoja nyuma miwili, kuna ngoma nimeiweka YouTube pale. Umeona, actually kuna watu wanatazama.
Wameiona, wapo hivyo watazamaji wapo, wameikubali, ila sio wengi sana. Kwa wale ambao hawajasogea wasogee huko. Ni kwamba utaratibu ni huo kwamba tutafanya kazi, lakini ngoma tutaendelea kuachia mdogo mdogo ili watu wasitusahau kabisa. Na hapa kufikia yale malengo yetu ya kusema kwamba ndo tunakuja full package sasa, watu bado majina yetu yawe vichwani mwao.
Ambaye anakutazama mara ya kwanza kupitia CMB Bright TV anahitaji kuingia mjini YouTube pale Instagram, Twitter, akisearch SJ anakupataje yani?
Kwa YouTube natumia SJ1, yani ni S tunaweka alama ya nani ya underscore J ambayo ni JAY, alafu pale mbele kuna namba 1, yani maana yake ni SJ1. Ukiingia hapo utakuta ngoma zangu kibao. Kwa hiyo unaweza kwa subscribe, kwa like, kwa comment, kwa share. Alafu kwa upande wa Instagram natumia SJ Kigoma TZ. Yaani ukiiona pale ni SJ Kigoma TZ ambayo imeungana hivyo hivyo. SJ Kigoma TZ. Ukiingia hapo utanikuta, follow me, nitakufollow back. Ukija tena kwa upande wa Facebook ni hivyo hivyo, SJ Kigoma TZ.
Sawa. SJ, ushawahi kufanya ushirikina kupitia muziki wako na vitu havijaenda? Ushawahi kuroga?
Mwanangu unanikumbusha mbali. Sema kwa kama tupaache hivi.
Nataka kuelewa tu kwa sababu watu wanaamini hizo mambo. Nataka kuelewa kwamba ulijaribu na mambo yakafeli.
Sema nini mwanangu? Mlizo huko tupatoke bwana.
Kwa faida tu ya wanaotazama Live Talent ya CMB Bright TV, ushawahi kupiga nyanga?
Hebu sikia nikupange mwanangu. Hii nikupe true, very true. Unajua sisi ni watu ambao tumeanza muda mrefu na hatujafika popote.
Sure.
Unajua unapoanza muda mrefu afu inakuwa ngumu kutoka, kuna ushauri mwingi unakukuta, kuna watu mbalimbali wanakufuata na mifano wanakupa. Umeona, japo siwezi kuitumia mifano watu walionipa, ila nakupa kwamba mlolongo ulikuwaje mpaka mtu unaweza kufika kwenye hizo witchcraft na vitu vingine.
Sawa.
Umeona? Kwa mfano naweza nikaanza tu nyuma kidogo. Mimi mwana nina wana washikaji kibao.
Wana.
Wana hao wanangu wenyewe wa damu.
Sawa sawa.
Yumba wanasema nini tena hii?
Nini shida
Wako tayari kupambana ili asije afike pale. Sasa mwana mmoja mimi kanifuata. Na mwanangu sema wewe unayumba. Kuyumba kwako ni kwamba Yesu zimekuwa nyingi. Unajua mimi ni muumini wa Kikristo, kwa hiyo naamini sana katika Mungu.
Kwamba tunaamini Mungu atatenda.
Yule mwana akwambia, Yesu na mbio mwanangu. Yaani anakupa mafumbo tu uelewe. Yesu na mbio. Sasa unamaanisha nini? Mwana tu kanichana. Mwanangu sema nini? Wewe uwezo unao. Kila kitu unacho. Unafanya vya kutosha. Sasa hapo kuna mtu kati ya mkono wake. Yaani tusiumbe kwa babu kidogo tukaangalie. Yaani tufanye chochote tuangalie tu kuna nini.
Rekebishe. Wana wanatoa ushauri.
Hao wanangu wana wakina Mwanahamisi. Tumetoka hapo siku moja mwanangu tumetimba maeneo ya ndani ndani huko mbali kidogo. Mwanangu hatari, asubuhi tumetoka tumepanda gari asubuhi, tunakuja kufikia na tukio saa 7. Ile eneo mwanangu mbali ujue.
Ni kweli mbaya. Kwa hiyo hapa jibu letu kwa ufupi, umeshawahi kufanya.
Mwanangu ndo namalizia hapo, tumefika kule. Baada ya kufika kule naambiwa mwanangu wewe bado kidogo tu, yani kama kuna mtu kakubana kidogo tu, yani wewe kinani, mwanangu wewe mbali mbona?
Unachomoka.
Cha msingi tia mia hapo.
Biashara tu.
Mwanangu nikatia mia, hiyo siri, lakini
Hapo kabla tujafungua genge.
fungua genge, siwezi kufanya genge kipindi hicho. Kipindi hicho bado ming'aro ninayo.
Sawa.
Na siwezi kufanya genge kipindi hicho. Mwanangu natia mia yangu, tusubirie kitatokea nini. Mwanangu naambiwa peleka, tafuta kituo chochote kikubwa, peleka ngoma. Mwanangu niliishia getini. Tangu siku hiyo nikasema kwa babu siamini.
Bana sawa, hapa katikati washikaji wameachia ngoma kali mwanangu, akina Diamondplantnumz, Alikiba na nini. Unapataga time pia ya kusikiliza kazi za washikaji zako?
Nasikiliza sana. Nasikiliza sana kwa sababu muziki ni kujifunza. Na ili ujifunze inabidi wasikilize waliotangulia, wasikilize wakubwa na wadogo, wasikilize wanaokuja. Ukiona ngoma imefanya vizuri lazima kama msanii ujiulize kwa nini hii ngoma imefanya vizuri.
Swali la mwisho SJ, wakati unaanza muziki bwana, kuna Totals. Huyo ndio ulimapproach kitaani akazingua, lakini baadaye alivyoona kumbe jamaa bwana ni msanii huyu, akawa anajileta hivi. Kuna watu kwenye safari yako ushamwagana nao yani, kwa sababu walikuletea mikazo.
Kwa sababu kwenye hizo mambo kweli siwezi kukumbuka ilikuwa lini. Kwa sababu mimi nahisi
Ni muda kidogo.
ni muda sana, wala sasa sikumbuki hiyo story kuhusu kwamba eti mtoto labda kanifuata au alinimwaga kwa sababu ya nani. Hapana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kidogo niliwahi kuingia kwenye mahusiano nikiwa na umri mdogo sana. Yaani mahusiano yale ya kudumu.
Ulinyanyasika au ilikuwaje?
Nilinyanyasika afu nikanyanyasa. Kipindi hicho si nilikuwa ndo hivyo.
Mambo mengi. Sawa mzee wangu. Kwa hiyo kipi tumekibakiza kutoka kwa SJ kwenda kwa raia ambao wanaitazama show?
Mimi ninachohitaji wajue ni kwamba wasimuone SJ yani wasidharau chochote kuhusu SJ, kwamba labda SJ alikuwa hivi sasa hivi yuko hivi, hapana. Waelewe tu ni changamoto ambazo msanii yote anaweza akazipitia. Wamezipitia wengi kwamba unakuwepo baadaye una drop, lakini kama una imani na kitu chako ambacho unakifanya one day utasimama tena. Kwa hiyo waendelee kunivumilia, wanisubirie. Mangoma yapo kibao yameshatengenezwa, kinachosubiriwa tu ni muda wa kutoka, ila tunataka tuyatoe katika muda ambao tutapata kitu tunachokitaka.
Mwakani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uko tayari kuchukua fomu maeneo yako haya uwe mwenyekiti mzee wangu?
Sema hapo kidogo kwa mimi siwezi, ila kwa support wanaotaka kufanya hivyo, mimi niko tayari kwa support, kwa sababu naamini maisha ni siasa. Siasa ndio kwa viongozi, viongozi ndio wanatuona. Hawezi kutusaidia kwa kila kitu, lakini somehow wanatusaidia kwa sababu na shida zetu tunawafikishia na zinatatuliwa.
Nitakupa orodha ya wasanii watatu sasa hivi. Huko studio Aiza kwa Tachi pale kuna goma nalitengeneza. Alafu mara pap Nandy huyo hapa, Zuchu huyo hapa, Gigy Money huyo hapa, nataka nafasi uwashirikishe kwenye kazi, lakini kuna nafasi ya msanii mmoja unaondoka na yupo.
Mwanangu, kwanza hapo utaangalia kwa muda huo nataka kitu gani.
Ndio unarekodi sasa kazi, alafu ndio hawa ndio wadada ambao wanafanya vizuri kwenye game.
Wote wale nitajia ni wakali.
Mmoja tunataka
Nandy.
Zuchu, Gigy Money.
Kwa sababu mimi nataka watoto. Yaani namaanisha watoto wadogo wapende muziki wangu.
Haya sawa.
Simaanishi watoto wadogo wapende muziki wangu. Tutafanya na Zuchu kwa sababu ni mtu ambaye anapendwa na generation zote. Akitoa ngoma watoto wanapenda, na watu wazima wanapenda, mpaka wazee wanapenda. Kwa hiyo na mimi muziki wangu napenda uwe hivyo, kwa hiyo nitafanya na Zuchu.
Bwana, mimi nimemaliza jambo moja kwa moja kutoka Tabata, Dar es Salaam. Hii hapa ni CMB Bright TV. Kwa mwanangu ambaye unaitazama show, enjoy. Of course Zuchu amepata nafasi leo. Kwa hiyo tumepita na Zuchu leo bila mjadala.
Tumepita na Zuchu. Mwanangu sinasikia tu, ukisikia tu watu watoto wamedaka.
Kuna lingine tumelisahau sasa la mwisho.
Hatulosahau ni kwamba tunaomba tu support kwa watu ambao wanaweza kutushika mkono.
Sure.
Kama najisemea mimi kwamba ni mtu ambaye nafanya, lakini sina management, sina mtu yote wa kunishika mkono, sina support aina yoyote. Kwa kila kitu anachokiona pale front ni kwa nguvu yangu mwenyewe. Kwa hiyo na mimi napenda nipate angalau watu wa kunisupport. Hata kama mtu hawezi kukusupport kwa pesa, lakini akikusupport hata kwa mchongo ni vizuri. Kama anajuana na fulani basi akiunganisha naye ni support kubwa, kwa sababu huwezi kujua aliyekuunganisha naye atakufikisha wapi. Kwa hiyo mimi naomba support tu.
Kuna wale ambao wanahitaji kukusupport lakini ma social media huko hawanaga, ni watu wa kwenda hewani tu. Wanakupataje kwa simu ya mkononi?
Kwa simu ya mkononi natumia 0683891254.
Rudia.
0683891254.
Bwana, mimi nakutakia kila la heri kwenye biashara ambayo unafanya. Najua genge ikikamilika hii Zenze Day na kukuta sasa tuna duka.
Mwanangu, mbona hiyo kawaida tu, kwa sababu hatujaanza hivi, watu waliona kwa udogo hivi, lakini kama wangekuja kipindi tunaanza, wangeishia kule, wasingefika hata. Unanyanya kadhaa hapa, wakati mwanzo tulikuwa tunanyanya kama tano tu tumeweka.
Tulianza kiugumugumu bwana.
Sana.
Barikiwa sana wewe Mtanzania, endelea kuitazama CMB Bright TV. Behind the camera yuko Mtumbadi Director P.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.